Akaniambia sasa, angalia ufalme wa shetani mwingine.
Mm. Mm. Mhm.
Akatoka ndege ambao wana mfano wa tai.
Mm.
Yule ndege alikuwa amevaa kilemba shingoni.
Mm.
Yule ndege naye ni kama tai.
Yeah.
Kuja kuangalia, nikaangalia hao ndege wanazidi kuwa wengi, wakizunguka angani wanazidi kuwa wengi.
Mhm. Mm.
Sasa ndege hao wana nguvu kama ya tai.
Mm.
Akanionyesha mwanamke alivyokuwa na mimba analia, ana utungu kwa ajili ya kuzaa.
Mm. Mhm.
Alikuwa yuko pale amekaa.
Ndio.
Yule ndege ambao ni ndege wa kuzuru watakatifu akatokezea pale akiwa anazunguka mmoja, lakini hao wengine wako katika kwenye anga.
Mm. Ah.
Akaenda akamkosa yule mama, maana alimshika yule ndege yule mama akamkimbiza ili, lakini alipofika yule ndege, malaika mwenye nguvu akashuka, nguvu ya Mungu ikashinda.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yule mwanamke akaanguka kando kando ya nini? Ya ziwa.
Mhm.
Akasema hao wanaoona walio na mabawa ya kijivu ni utawala wa shetani kwa ajili ya kuizuru nchi.
Sawa.
Hawa wana uwezo wa kuleta
Mm.
vyakula vyote ambavyo wamelima katika dunia vikasababishwa kuliwa na nini?
Mm. Mm.
Na ndege.
Mhm.
Vyote wana uwezo wa kujigeuza kuwa tu ndege tudogo, kama ni mchele umelima ukalika. Wanazuru nchi kwa jinsi ya nyingi sana, kwa jinsi nyingi na utaalamu walionao.
Mm.
Naweza wakawa wanaanika ndege, wanakuja wanakula wanakula.
Mm.
Hao wakala ulezi umelima. Basi tukaingia katika tai. Akasema tai hawa Mungu amewaumba kwa mfano wa nguvu yake.
Mm. Sawa.
Naye huyu tai ana uwezo wa kwenda akapiga yule paka wa kichawi, akambeba akampandisha mpaka juu anakokaa kule katika makao yake.
Mm. Mhm.
Na huyu tai ana uwezo wa kutumwa na Mungu, akaenda akamkuta yule mchawi kwenye anga, akambeba
Mm. Mm.
akampeleka mpaka kwenye makao yao, wakamula nyama.
Okay.
Ana uwezo wa kula tai wakikusanyika kwenye mzoga ambao ni tembo, wanakula mpaka naisha.
Mm. Mhm. Mm.
Akasema wamepewa kula nyama za watu wabaya walioandaliwa kuizuru nchi.
Okay.
Tukarudi katika huku kwa wanefili wale.
Sawa.
Akasema unakumbuka, umeona wale manefili wanavyoishi.
Mm.
Ninaenda kukuonesha manefili wa shetani.
Sawa.
Pokuja kuangalia nikaona mlima mkubwa.
Sawa.
Ule mlima ulikuwemo pango kubwa sana, ukafunguka moja kwa moja. Kwa hiyo kila pango lilipofunguka, wakaanza kuja wamejipanga mstari
Mm. Mm.
wale manefili wa kishetani.
Mhm.
Hao wametengenezwa katika kwenye njia ya jini
Mm.
la wale warefu warefu kama wanefili.
Yeah.
Akasema hawa wamepewa mamlaka ya kuzini na dunia.
Mm.
Utawala wao, yule aliyetoka wa kwanza uliyemuona, yule ndiye mfano wa mwanadamu, na wote unaowaona wana mfano wa mwanadamu.
Mm. Mhm. Mm.
Walipokuwa wakitoka kwa kanatoka bado hawajawa warefu, lakini kila wakianza kutembea wanarefuka, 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 wote wanarefuka.
Yeah.
Akasema hawa
Mm.
wamepewa mamlaka.
Mm.
Huyu aliyetangulia amepewa mamlaka ya kuondoa mimba
Mm. Okay.
kwenye matumbo ya wanawake, anazipeleka, utaliona lile pango.
Mm. Mm.
Kuja kuangalia, nikaona mimba za wamama nyingi mno, vimepangwa, vimepangwa, vimepangwa vingi,
Mm. Zilizotolewa kwa wamama.
zinazotolewa kwa mama.
Mm.
Akanitoa katika sehemu ile ya kuangalia zile mimba zilizopangwa, nikaja kuangalia vitoto ambavyo vimeshaanza kukaa.
Mm. Mm.
Kitoto kimoja kikatoka pale kikasimama. Kiliposimama, wakati kinatembea kinarefuka, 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 yaani mfano wa wale, lakini ni kitoto kama unavyoona wanaocheza.
Okay. Mhm.
Basi akasema kwamba ufalme wao
Mm.
ambao ni mfano wa wanafiri wale walioumbwa na Mungu,
Mm.
wamepewa mamlaka ya kuvunja ndoa za watu duniani moja kwa moja na kwa uzinzi mkubwa.
Mm. Mm.
Akasema utawala wao,
Mm.
funua macho. Nikafunua, kwa sababu yalikuwa kama giza hivi.
Okay.
Nilipokuwa nimemaliza kuwaona, ikaja kama macho. Akasema funua macho, nikafunua macho,
Mm.
nikaona bahari imetanda.
Mm.
Kuja kuangalia, nikaangalia kuna mwanamke amekaa juu ya bahari ya maji.
Ndio.
Akasema huyo
Mm.
ufalme wa huyo ndiye kahaba aizinishaye dunia na wafalme, na ndiye kahaba aliyepewa mkoba wa kutajirisha ulimwengu, na ndiye ufalme unaoshirikiana na ufalme wa uzinzi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo akasema hao wanafiri ambao wametengenezwa na shetani, ni utawala wa kishetani huo,
Naam. Sawa.
ni kuhakikisha wanavunja ndoa zote,
Mm.
alafu wanatengeneza ukahaba,
Mm.
wanatengeneza umaraya
Mm.
na kuhakikisha wanazinisha kila mwanaume.
Mm.
Akaniambia
Mm.
mwanamke anapogeuka akamtega mabega mume wake wakati anataka waingie katika kwenye uzazi, mwanamke anakuwa anafanya hivi,
Mm. Mm.
anampiga nini, anamwambia
Okay.
hapo. Akasema nikaja kuangalia kwenye kitanda.
Mm.
Kitanda kile sio kitanda, bali ni kama ngozi ya mnyama imetandikwa chini,
Mm. Mm.
halafu wamebeba ngozi nyingine, sijui ilikuwaga ni ya mti, imewafunika mke na mme.
Mm. Okay.
Nikatazama mke mwanamume anavyosumbuka sana kwa mke.
Mm.
Hapo kuja kuangalia
Mm.
tayari yule mnefiri amesimama hapo, mrefu.
Mm. Mhm.
Kila huyu anapeleka mkono ili akumbatie, mwanamke anamfanya hivi.
Mm.
Akimfanya hivi, yule mnefiri ameweka hivi vidole vyake hivi, amevitandaza hivi juu yao walikolala.
Mm. Mm. Mm.
Akitoa tu mkono hivi akautoa hapo,
Mm. Mm.
mwanamume anashika, huyu anakaa ni mpole.
Mm.
Akishika akataka kunyanyuka, huyu mnefili analeta vidole vyake, anafanyaje?
Mm.
Anafanya hivi,
Mm.
huyu anajipurumusha moja kwa moja.
Mm.
Wakasumbuka, wakatoka kitandani alfajiri, jogoo ameshawika alfajiri.
Mm.
Mwanamume amechukia sana.
Mm.
Alipochukia sana mwanamume akabeba jembe, akashika panga, akabeba na kibuyu cha maji, akaanza safari ya kwenda kwenye shamba.
Mm. Mm. Mhm.
Mwanamke naye akashika jembe akaja. Alipokuja na jembe, alipofika karibu na yeye,
Mm.
akamwambia, mimi nimekuacha nyumbani,
Mm.
wewe ndio funge vya kwako urudi wapi? Nyumbani,
Yaani aondoke.
ondoke nisikukute, ole wako nije nikukute.
Mm.
Mwanamke akazidi kusimama na jembe yake.
Mm.
Huyu akaenda pale kichakani,
Mhm.
akakata fimbo,
Mm.
akaja. Mwanamke akukimbia.
Mm.
Mwanamke akala kipigo cha uhakika pale, anapiga mpaka huyu anaanguka.
Mm. Mm.
Hapo alikuwa amesimama mnefili. Kila anapofanya hivi, kidole kimoja ni fimbo moja, anaporudisha hivi fimbo ya pili inapita.
Mm. Mm. Mhm.
Ndiyo mijeredi aliyokuwa anapigwa Yesu.
Kwa Mnefili akinyosha mkono, mwanaume anapiga fimbo.
Yani ndio kazi yake. Mwanaume anapiga.
Ah, sawa. Kwa matendo yule mwanaume yalikuwa yanaendeshwa na Mnefili.
Na matendo nayo yaona hapa duniani, ninataka nikufungue akili.
Eh. Sawa.
Bila kuwa na msimamizi huwezi kufanya chochote.
Mm.
Hata mwendesha gari yuko anayeiendesha, mtengenezaji wa magari yupo mwenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Unaweza ukaendesha gari we mwenyewe, unaendesha katika kwenye utawala wa kishetani.
Mm. Mm.
Ndiye anayefanyaje? Anayekuendesha anakuwa amesimama mbele, kama nilivyokupa mfano wa malaika aliyeniokoa yule.
Sawa. Ndio.
Anaanza kuondoka na wewe ndo unaondoka.
Mm.
Kama ni adui, ana uwezo kukuongoza kwenye gari lingine ukaenda kujigonga pale pale.
Mm.
Yaani wewe unaongoza gari au anaweza akakupeleka kwenye shimo.
Mm.
Ndivyo ulimwengu ulivyo.
Kweli.
Sasa ni nani aijue hii siri?
Mm.
Tuseme ukweli.
Kweli.
Wenda wapo manabii waliofunuliwa, maana mimi ninamshukuru Mungu.
Mm.
Na nilishawahi kuambia sehemu ninahubiri Injili, kawaambia mnaniona hapa, mafunuo nilionayo mimi
Mm. Mm. Mm.
ninaweza nikafika hata kwenye nusu ya Danieli, au naweza nikafanyaje
Mm. Mm.
tukalingana au akanipita,
Mm. Vitu ambavyo Mungu alikuonesha.
ambavyo mimi nimeona.
Mm.
Hakipo kitu chochote kinachojiongoza hapa.
Mm.
Basi pale mwanamke akapigwa vibaya sana.
Mm. Mm.
Alipo yule mnafiri akaanza safari ya kuondoka.
Mhm.
Huyu mwanamume anamwambia kwamba nimekuambia uende ufunge vya kwako kuondeka.
Mm. Mm.
Huyu mnafiri akageuka kuelekea kwenye nyumba yao, na mwanamke akageuka kuelekea kwenye nyumba yao.
Mm. Mm. Okay.
Alipofika pale mnafiri akasimama pale mlangoni.
Mm. Mm.
Aliposimama mlangoni akaelekeza kidole. Mwanamke alikuwa anaenda kukaa, hakukaa.
Mm.
Ndipo akajikana akasema ah. Akaanza kubeba vitu, analia, anafunga.
Mm.
Akatokezea pale mlangoni, akaanza kuondoka na yule baba.
Mhm.
Alipompeleka alimfikisha sehemu ya mji.
Mm. Mm.
Ule mji akakutana na mama kahaba,
Mm.
ndiye aliyekuwa na uongoza. Yule mama kahaba alikuwa na makahaba
Mm.
karibu 500 wengi.
Mm.
Mwanaume akifika pale kuja kuonana na kahaba, mpaka apite kwa mkubwa wake yule, ndio wanaopanga taratibu zote na bei.
Huyo mama. Mm.
Anamwambia unamtaka yupi, anachagua.
Mm.
Kisha mchagua, anakuja. Anapokuja
Mm.
yule anaenda sasa, angalia sasa watu wanaopenda maraya wa magesti.
Mm. Ndio. Mm.
Anapokuja wanakuja, wameelewana, wamemaliza taratibu zote, wakaingia katika kwenye kijumba.
Mm. Mm.
Hicho kijumba kina wanawake na wanaume
Mhm.
karibu 20 au na kuzidi.
Mm.
Hapa hapo kuna manefiri
Mm.
wa kishetani.
Mhm.
Anapokuwa anampapasa yule mnefiri, anakuwa amemkumbatia hivi,
Mm. Mnafirika mkumbatia nani? Mnafirika amemkumbatia nani?
anakumbatia yule mwanamke.
Okay.
Anapo yule akaanza, wakaenda pale kukaa kwenye kitanda kwa ajili ya kuvua.
Mm. Mm.
Mnefiri ameshamvua zamani.
Okay.
Hapo mnefiri anafanya kitendo chake,
Mm.
anapomaliza
Mm.
na huyu anamaliza.
Mm. Mm.
Ndicho kisa. Akitoka tu, kitoka tu, mwingine anaenda kuonekana pale kwenye grupu lingi, tayari hamu imerudi ya mwingine.
Mm. Yeah. Mm.
Yule uliotoka naye kwa muda huu hamu inakuwa haipo.
Mm. Mm.
Sasa yule mnefiri wa kishetani
Mm.
akija katika kwenye ndoa yako,
Mm.
anapovua mwanamke akalala kitandani,
Mm.
na wewe ukavua kalala kitandani, anapokuja mnefiri anaanza kumpapasa.
Mm. Mm.
Anapomaliza kumpapasa yule mwanamke analetewa usingizi.
Mm.
Anapoletewa lile shuka la usingizi, anafunikwa hivi tayari mara moja lile shuka zito.
Mm. Mhm.
Mwanamke anaingia kwenye nini? Kwenye usingizi.
Usingizi.
Akiingia kwenye usingizi anamuona revu amekumbatia nini?
Mm.
Mwanaume. Wanafanya nini?
Mm.
Kitendo. Nguvu zinamwishia.
Mm.
Unapokuja wewe kutaka,
Mm.
anakuambia usinisumbue.
Mm.
Hilo kija kumtaka, usinisumbue. Akibeba mimba itatolewa, inapelekwa katika kwenye pango yale makubwa yale.
Mm.
Sasa yule jina lake anaitwa ni jini mahaba.
Jini mahaba. Mm.
Ndilo lililopewa mamlaka ya kuondoa mimba na kuvunja ndoa, kwa sababu ndilo linalofanya uzinzi mkubwa na kushirikiana na yule kahaba aliyekaa juu ya maji.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Hapa hapo nilipoona mambo hayo, tena nikafunikwa macho.
Mm. Mhm.
Nilipofunikwa macho, nikashtukia niko kwenye upepo mkali.
Mm.
Nilipofika katika kwenye upepo mkali,
Mm.
akasema kwamba fumbua macho yako.
Ndio.
Nikafumbua macho, nikaona mbingu ni yai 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 yai.
Yai. Mm.
Akasema humo ndimo makao ya muumba wetu na masihi wake.
Mhm.
Wakati tunaenda Sasa hivi inabidi nikuoshe macho, nikuoshe na masikio, maana aliponituma bila kukuosha macho na masikio hautaweza kumuona, ila anapenda umuone.
Mm. Mhm. Sawa. Mm. Mhm. Mhm.
Yule malaika niliona mkono unapita, macho yote yakawa yaone.
Mm. Mhm.
Nikakaa nimesimama hapo, fikira za kusema kwamba nimekuwa kipofu bado hazijafanyaje, hazijaja.
Hazijaja. Mm.
Basi nikakaa muda kidogo,
Mm. Mhm.
akasema ninaenda kukuosha masikio.
Sawa. Ukiwa vile hauoni, ni sauti unaisikia.
Hapo niko kipofu, sisikii, wasioni ila nasikia.
Ila sawa.
Nikaona, nikasikia
Mm.
sauti inaunguruma ya maji.
Ndio.
Muda kidogo tu masikio yote yakaziba,
Hakuna kusikia.
hakuna kusikia.
Mm.
Katoka
Mhm.
kuja kuona mkono unapita, ndo niliona mkono unapita.
Mm.
Mkono wa pili ukapita, nikaona masikio yangu yanasikia.
Mm.
Kuja kuangalia, nikaangalia milango 7 imejipanga pa, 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 pa.
Mm. Milango 7.
Ya lile yai.
Okay.
Tukaenda katika kwenye mlango wa katikati.
Mm.
Tulipofika pale, kutua pale, sikumuona malaika tena.
Mm. Sawa.
Nikakaa katika kwenye dunia hiyo.
Mm.
Hiyo dunia ikawa yani ina majani.
Cha kwanza ulipofika pale, kitu chako cha kwanza kuona ni nini?
Nilianza kuona majani.
Sawa.
Yani kitu cha kwanza, yani kuja kuelewa malaika yule simuoni.
Sawa.
Lakini kuja kuangalia katika dunia nzima kaona majani.
Dunia nzima unayomaanisha ni ile ambayo umefika pale, iliyoko hapo.
Mbingu hiyo.
Sawa, eh.
Kaona majani mazuri.
Mm.
Sasa yalinganishe na nini?
Mm. Uzuri wake.
Uzuri wake.
Mm.
Hayo majani mazuri sana, nikaangalia. Nchi.
Mm.
Niliposimama stoki hapo,
Mm.
kaangalia uzuri wa majani, nikashangaa.
Mm. Mm. Mm.
Kakaa pale, sina habari za dunia, sina habari za kukumbuka yale nilikopita, vile nilivyo tulikotoka, alivyokuwa ananionyesha havipa hata hiki.
Mm. Kimoja.
Ila ushango wangu ni majani yale niliyokuwa nayatazama.
Sawa.
Alafu majani yale
Mm.
yakianza kucheza, yanacheza kwenye mfumo wa kwenda staili moja.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo yanaweza yakacheza kwa kulalia hivi, yanacheza kweli yamelalia hivi
Mm. Mhm.
hivi, unaona hivi yamecheza yote kwenye mstari yote yamelalia, yani hivi pande moja, majani mazuri.
Yote. Yaani anakaa upande mmoja upande mmoja. Eh. Mm.
Sasa yanapocheza yananiletea mimi furaha, raha, yani jinsi yanavyocheza, mchezo mzuri kwa mpangilio.
Eh. Mm. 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 Mm.
Yakigeuka taratibu yanaanza wakati hapo yanaenda yanacheza, yakitoka kule yanakuja kuinama sasa, yanacheza yanacheza majani.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Sasa hapa hapo
Eh.
kafunguka mbingu,
Mm.
nikasikia mtangazaji, sasa malaika wa kaskazini wajipange, maana ndimo walimo katika kwenye kiti cha enzi.
Mm.
Ukiwa naomba huo naomba umepimia hapa.
Kwamba?
Ukiwa naomba maombi yako siku yote upimia hapa.
Eh. Eh. Mkono wako wa kulia.
Hapa hapa. Yaani ukiwa umesimama kuomba
Eh.
uombe hivi hapa.
Mm. Mm.
Humo hapa hapa ndio kaskazini.
Sawa.
Yaani ombe hivi ndimo utawala wa kiti cha enzi.
Ah, sawa. Hivi. Namna.
Hapa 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 nilivyokuelekeza, yani huko tusiende. Yani we rudi hapa hapa.
Ah, sawa. Kaskazini.
Kaskazini hapa hapa.
Sawa.
Sasa utukufu ukaja mkubwa,
Ukasikia sauti.
sauti inasema sasa, malaika walio kaskazini, maana ndimo walimo katika makao ya Muumba
Mm.
na Masihi wake, jiandaeni. Nikasikia sauti tena ikitoka pale
Mm.
inasema, katibu, mtangazaji,
Mm. Mhm.
duniani ametoka mtu.
Mhm.
Akasema ndiyo, na Mungu ametaka kumuona,
Mhm.
ambao ni muumba wetu na Masihi wake.
Mm.
Nikakaa nimesimama.
Mhm.
Sasa pale yule mtangazaji
Mm. Sawa. Unasikia sauti au unamuona?
nasikia sauti kabla hapo, na Mungu hapo sijaona, kwa sababu naona yani mwanga mkubwa, mwanga mkubwa ambao huwezi, kama nisingefunguliwa macho na masikio nisingesikia.
Sawa. Sawa. Yeah. Kwa utukufu ulioko pale.
Ndio maana watu walio wengi hawamuonagi Mungu.
Sawa. Sawa.
Hivi hivyo huwezi kumuona Mungu.
Mpaka uandaliwe. Mm.
Sasa nikawa ninaangalia, masikio yangu yanatazama.
Mm.
Akarudia tangazo la pili, akasema, twaitangazia mbingu
Mm.
ambao ni kiti cha Mungu cha Baba,
Mm.
amekuja ndugu wetu.
Mhm.
Mungu anaenda kuandaliwa ibada
Mm.
kwa siku ya leo.
Mhm.
Nikakaa nimesimama.
Mm.
Akatangaza tena, jiandaeni, maana Muumba pamoja na Masihi wake wanaenda kuvikwa mavazi.
Mm. Mhm.
Ndugu yangu, mbingu siyo ya kuacha.
Mm. Eh.
Wakiweka gunia la fedha, hao wakakupa fedha za dunia nzima,
Mm. Mm.
wewe kwamba utawale na wakuvike uwe rais wa dunia.
Mm. Mm.
Alafu hapo hapo wakakupa kitabu hiki ambacho ni Biblia hii.
Mm. Mm.
Chukua Biblia, usichukue mkataba wa kuwa mfalme wa dunia.
Amina.
Nakwambia ukweli.
Amina.
Mbingu ilipoanza kubadilika kwamba anaenda kuvikwa mavazi, mbingu ilibadilika karibu mara 12.
Mm. Mhm.
Mara nilianza kuona pale nilipokuwa nimesimama, nilitokezewa bustani moja ikiwa imefunika mbingu nzima, yani unaonekana malaika wakaanza kutokezea mule kwenye bustani.
Mm.
Hapo wajaja wale malaika wenye kitani safi tumboni, wamekifunga vizuri kile kitani, wamefunga yani kanzu zao nyeupe zinashuka mpaka kwenye miguu yao.
Mm. Eh.
Viatu viko duniani, mbinguni ni miguu hivi hivi.
Mhm. Hakuna kuvaa viatu yani.
Sikuviona mimi.
Sawa.
Wale wanakuwa ni wamevaa kanzu nyeupe, walikuwa wajatokezea hapo.
Sawa.
Yani ina maana hii mashariki hii yote,
Mm.
hii magharibi hii yote ilikuwa imejaa nini?
Mm.
Malaika hao.
Sawa.
Yani kama unavyoona, yani sisimizi, lakini hapo walikuwa hawajatokezea.
Mm.
Aliposema anaenda kuvikwa Muumba pamoja na Masihi wake kuvikwa mavazi yao,
Mm. Mm.
ili mbingu zikaabudu mbele ya kiti cha enzi.
Mm.
Walitokezea malaika,
Mm.
walikuwa wana sura moja ya kike, nywele zao zimetereza mpaka huku nyuma, wazuri sana.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Si wanasema wazungu ni wazuri?
Yeah.
Wewe, wale ni wazuri,
Eh.
sura nzuri.
Yeah.
Walipotokezea pale, wakaja wengi wengi, umati.
Mm.
Walikokuja kupita pale, nikaona kiti cha enzi kilitokezea cha Yesu.
Mm. Yeah.
Sasa
Mm.
Yesu hana ukubwa wa uzee.
Sawa.
Yesu yuko katika kwenye ustandadi wake wa ubaba wa kawaida.
Mhm. Yuko katikati.
Aja.
Yeah.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Yesu ni mzuri.
Amen.
Sura ile
Mm.
hata nyota haiwezi kung'aa pale.
Mm. Utukufu alionao.
Ina maana ni wewe ndiye aliyeanza, kwa sababu Mungu anaenda hapo, Yesu anaanza hapa.
Yeah. Sawa.
Jinsi nilivyokuonesha, yani katika hapa kaskazini, yani anayeanza ni Yesu, anayefuata ni Mungu.
Kaskazini. Sawa.
Nilipokuja kumuona nikamuona kabisa, sura yake kasema ni kweli huyu ndio mwanaume.
Mm.
Yani furaha ikaanza kutoka.
Yenyewe.
Ameniangalia, amenyamaza.
Mm.
Nywele zimetereza vizuri mpaka huko nyuma.
Mm.
Kuja kuenda hivi nikaona katika kwenye kiti cha enzi anatokea mzee.
Mm.
Viti viwili vikubwa virefu.
Mm.
Akatokezea mzee. Muda kidogo nikaona vazi likatokezea, vazi
Mm. Mm.
rekundu, damu tupu, likamfunika Yesu mara moja.
Yeah.
Yani ninaposema hapa tayari ni zamani.
Ni kitendo cha haraka.
Mungu sare, yani mapacha kweli kweli.